Halmashauri ya Jiji la Tanga imekamilisha kwa wakati ujenzi wa vyumba vya madarasa 29 vilivyogharimu kiasi cha shilingi milioni 580, ambapo wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza wameanza kuyatumia madarasa hayo. Akisoma ripoti katika kikao cha baraza la madiwani cha robo ya pili ya mwaka 2022/2023, mstahiki meya wa jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow amesema kuwa wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kwa kuwaletea fedha hizo ambazo zimetekelezwa vyema katika miradi hiyo na hivyo imepunguza changamoto iliyokuwa inawakabili wanafunzi.
Halmashauri ilipokea fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 580 kwa maajili ya ujenzi wa madarasa 29 katika jiji la Tanga ambazo zilikuwa nje ya bajeti. Tunashukuru madarasa yote 29 yamekamilika na yanatumika. Pongezi kwa kamati ya siasa, waheshimiwa madiwani, kamisaa, mkurugenzi na management yake kwa kulikamilisha zoezi hili kwa wakati na watoto wetu wote wameanza kutumia madarasa hayo. Ndugu waheshimiwa madiwani, kwa sababu hiyo naomba nitoe pongezi za dhati na shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizo milioni 580 ili kuondosha kero ya watoto wetu wanaoanza kidato cha kwanza katika mwaka huu wa 2023 na kuhakikisha kwamba hakuna mwanafunzi aliyekosa mahali pa kusomea. Tunampongeza na kumshukuru sana.
Aidha, mstahiki meya aliongeza kwa kusema kuwa majengo mabovu machafu yaliyochoka katikati ya jiji yanaharibu taswira ya jiji na hivyo yamepewa miezi mitatu, aidha yapewe mwekezaji au yauzwe ili yaendane na hadhi ya jiji, na kukipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa ushindi katika kata ya Mnyanjani.
Majengo mabovu, machafu, yaliyochoka katikati ya jiji yanayoharibu taswira ya jiji yanapewa miezi mitatu, aidha yafanyiwe uwekezaji, aidha yauzwe au yarekebishwe ili yaendane na hadhi ya jiji letu. Tano, napenda kukipongeza chama chetu cha Mapinduzi kwa kushinda uchaguzi wa udiwani katika kata ya Mnyanjani kwa kishindo na kupata diwani ambaye ametoka kuapishwa hivi punde.
Awali katika kikao hicho, diwani mteule wa kata ya Mnyanjani Simba Kayaga Mbaruku aliapishwa katika kikao hicho na kuanza majukumu yake ya kuwawakilisha wananchi katika kikao cha kwanza cha baraza la madiwani cha mwaka 2023.
Nitaitumikia Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Simba Mbaruku Kayaga ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumikia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria.